Kutokana na kuwepo na changamoto nyingi ambazo zinakuta maafisa kilimo halmashauri ya Namtumbo, ikiwemo changamoto ya umbali wa kufikia wakulima, maafisa wameishukuru serikali kwa kuwapatia pikipiki ambazo zitawasaidia kutimiza majukumu yao ya kuwahudumia wakulima wa halmashauri hiyo. Wakiongea wakati wanapokea pikipiki 38 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya maafisa kilimo wa kata na vijiji wa halmashauri ya wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma, maafisa wamesema halmashauri ya wilaya Namtumbo ni kubwa na walikuwa wanapata shida kubwa katika kuwatembelea wakulima, hivyo wameishukuru serikali kwa kuwapatia pikipiki hizo ambazo zitawasaidia kupunguza gharama za usafiri ambazo walikuwa wanazipata awali.
Itatusaidia sana kwa sababu sisi kama watumishi wa serikali miaka yote ya nyuma tulikuwa kidogo hatutendewi haki. Mtumishi wa serikali unaenda kwa mkulima kwa mguu, wakati huo huo mkulima tayari na pikipiki, na wengine sasa hata tunatoa ushauri, ilikuwa wakati fulani ule ushauri hauzingatiwi kwa sababu tayari anakuona wewe uko chini, yeye yuko juu. Kwa hiyo kwa kupewa vifaa namna hii inakuwa ngoma tu, si wataalamu, na wewe unakwenda na chombo kidogo kinakuinua hadhi kwamba umefika kwa mkulima kubadilishana naye mawazo.
Kwa awali ilikuwa ni ngumu kwa kweli, tulikuwa hatuwafikii wakulima kwa wakati. Unaweza ukapigiwa simu na mkulima labda yupo kijiji fulani ni mbali kidogo, unaweza ukakuta labda kilomita 16, lakini ukashindwa kumfikia kwa wakati kwa sababu vyombo vya usafiri tulikuwa hatuna. Zaidi tulikuwa tunajitegemea kwa usafiri, ukodi pikipiki ili uweze kufika eneo la kazi.
Kabla ya hizi pikipiki kulikuwa na ugumu kwa sababu mashamba mengi ya wakulima yako mbali. Vijiji vingi ukitembelea kutoka kijijini kwenda mashambani unatembea kwa muda wa masaa 2, sehemu nyingine masaa 3, na wananchi wengine wakulima wengine huwa wanahamia wanakaa huko kwa wakati wa kilimo. Sasa kwa mtaalamu kutembea kwa miguu hawezi kuwafikia watu wote.
Kwa upande wake, Chiliku Chilomba, mkurugenzi wa halmashauri ya Namtumbo, amesema halmashauri kwa kiasi kikubwa inategemea sana kilimo katika kupata mapato, hivyo kupitia pikipiki hizo ambazo wamepatiwa maafisa kilimo zitasaidia kuwahudumia wakulima kwa ukaribu zaidi.
Sisi kama halmashauri tunategemea sana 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 kwa asilimia nyingi kilimo. Sasa pikipiki hizi zitawezesha maafisa ugani wetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kutembea au kutembelea maeneo yao mbalimbali na kushauriana na wakulima kwenye swala zima ya kilimo, kiwe kilimo cha alizeti, kiwe kilimo cha mbaazi, soya, ufuta, tuna vitu vingi, mpunga pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo zitatusaidia sana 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 sana.
Akigawa pikipiki hizo kwa maafisa kilimo wa halmashauri ya Namtumbo, Dr. Julius Ningu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Namtumbo amewataka maafisa kuzitunza pikipiki hizo na ikitokea uharibifu wa aina yoyote ile, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Hivi vyombo tunawakabidhi nyie. Suala la kukabidhiana au kumkabidhi mtu mwingine aweze kukitumia kwa matumizi yake binafsi au ya kibiashara ni marufuku. Na tutaangalia hayo masharti ambayo yametolewa kulingana na miongozo iliyopo kwamba hivi vyombo vinaeleweka vimetolewa kwa ajili ya huduma gani. Inapobainika kwamba vimetumika tofauti na ilivyokusudiwa, taratibu za kiutumishi zinaweza zikatumika.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Newton Ndenda na hii ni TOKAZAMANI TV.